Mwanangu, unakumbuka mapambano ya juzi yaliyofanyika?
Mapambano gani hayo?
Kuanzia lile la utangulizi lile la Twaha Kiduku alipopambana na yule Msauzi.
Eh. Lilikuwaje lile kwani?
Uliona vile vitasa? Bwana vile Twaha anapiga.
Achana nalo hilo. La Mwakinyo lilishuhudia wewe?
Mwanangu lile nilienda kulala mimi.
Yule ndo alimdondosha mtu. Sasa wale ndo wanaume sasa. Yaani wakiingia kwenye ulingo hawana utani.
Hebu nipe utamu ndugu yangu kwa sababu Mwakinyo mimi nimemwacha pale kaingia tayari ulingoni na wasanii pale wakina Professor J, wakina Mwana FA.
Ah.
Nimekaa we lakini wapi usingizi ukawa.
Ukaondoka.
Nimeondoka ndugu yangu.
Sasa ndo ulikosa utamu.
Ah?
Unajua nini kilitokea?
Mhm.
Maana raundi ya kwanza ile. Piga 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 ngumi la sura. Mtu atamani hata kumwangalia mpambanaji mwenzake.
Bana ndugu yangu natamani ningekuwepo hivi kwa nini yani?
Sasa yule ndo alipiga ngumi hatari, ngumi za hatari. Unazijua ngumi za hatari?
Afu unajua si eh?
Sasa mimi ndo nakwambia, yani wale ndo wapambanaji sasa.
Una vijana
Mm.
Wale ndo wapambanaji.
hawajui story.
Unajua mimi sijawahi kumshuhudia Mwakinyo akipigana ujue.
Basi sawa basi. Ngoja kwa darasa kidogo.
Yaani nilikuwa ndo nataka kwa mara ya kwanza nikachelewa.
Sawa, usisahau kule.
Ngumi ngumi.
Ah bwana.
Ile ilikuwa ngumi ngumi, nani utakimfananisha?
Ah, we. Ngumi. Ni ngumi mnazijua nyinyi.
Ustazi za mtaani
Eti Mwakinyo, sio Mwakinyo, sio Mfilipino.
Sio unaweza ukampata Mwakinyo.
Ah, yule mwanaume.
Sikilizeni kwanza, sikilizeni. Nyie mnapambana mapambano yako kuna refa. Sisi tunapambana na mkoloni, hamna refa. Sasa hivi kuna refa. Hapo mkoloni kasika bunduki, wewe umeshika manati unapambana naye unaenda.
Zamani hiyo.
Mwenzako kafa unaenda unapambana. Hiyo enzi za Wajerumani hiyo. Hiyo ilikuwa hatari. Wewe. Sisi kipindi wewe hapo kipindi hicho hujulikani, babako hajulikani. Kitambo muda mrefu sana.
Ilikuwa miaka 60 60 hapo.
Hiyo miaka 60, 50 50 hivi.
Eh.
Kipindi hicho tunatumia simu. Wewe unasema eti mapambano kuna refa. Kipindi hicho nakumbuka, sikiliza sasa, Mjerumani anakuja kwa mara ya kwanza, sawa,
Ustazi.
Mm.
Tanzania.
Mhm.
Sawa, kipindi hicho inaitwa Tanganyika.
Mm.
Hivi mnanielewa? Tanganyika wamekuja sisi wametukamata, kupambana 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 kupambana, wakatukamata.
Tunakuelewa. Eh.
Ile kutukamata sisi wakatuwekea sehemu moja.
Mm.
Vuu, tukakaa kama kundi hivi.
Patamu hapo.
Tumezunguka na mitutu, ile mitutu migobora kule ya tembo kipindi hicho. Sasa hivi tunyu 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 kama vakindi.
Kwa hiyo ukafanyaje?
Sasa sikilizeni. Baada ya kufika pale sasa tulivyowekwa vile, watu wamekaa pembeni watuzunguka hivi. Watuzunguka hivi. Wengine wameshika mitutu mikubwa mikubwa, ni bomu. Kipindi tunaita makombola.
Alikuwa hapa toshi hapo siku hiyo.
Awe. Umeona sasa kipindi hicho wakati tuna nini tukaulizwa. Sasa kundi hili hapa moja. Wengine pale, wengine pale. Umeona? Sasa unaambiwa hivi chagueni moja. Hapo umeshikiliwa mtutu. Umeona Mjerumani huyo?
Yale makubwa yale kama ya nungu yale.
Makubwa yale makubwa ambayo unaweza ukashindwa kunyanyua kwa kipindi chako.
Ya Predator yale.
Ya kipredator.
Mm.
Unaweza ukapiga anga vile kapasuka mawingu. Sasa umesikia? Kibao wengine haya kule kulia kufa. Unachagua hapo. Mtu kakaa na gobole huku kubakwa. Wachagua katika sehemu mbili, wachagua hii moja. Kati ya kubakwa au kufa. Umeona? Sasa kipindi hicho hapo ulikuwa mtiti hapo.
Hapo hapo.
Mimi ngoja niwe masjidi.
Sasa ngoja kwanza tukuulize we babu. Kwa hiyo ulienda kwenye kundi gani kati la kubakwa na kufa?
Nilikufa.